Na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Serikali imetia saini mkataba wa maelewano kati yake na wafanyakazi wa umma kama njia mojawapo ya kupunguza migomo ambayo inahusishwa na wafanyakazi hao kulalamikia maslahi yao. Katibu mkuu wa idara ya huduma za umma Amos Gashesha amesema kwamba mkataba huu ni sehemu tu ya mikakati ya kutatua tofauti zilizopo kwenye mishahara ya wafanyakazi wa umma humu nchini. Na kwenye mkataba wa sasa, wafanyakazi wa umma wanapata nyongeza ya mshahara wa 9% japo wanalalamikia kukosa kupewa marupurupu ya mazingira magumu kazini na vile vile marupurupu ya usafiri. Dalmas Sakali anaarifu zaidi.
Baada ya mchakato mrefu uliosheheni nipe nikupe ya mapendekezo kati ya serikali na muungano wa wafanyakazi wa umma Union of Kenya Civil Servants, sasa pande hizo mbili zinasoma kwenye ukurasa mmoja, hivyo kutoa nafasi ya kutiwa sahihi mkataba wa maelewano CBA. Mkataba huu pakubwa unalenga kukabili hali ya wafanyakazi wa umma kwenye idara mbalimbali za serikali kuwakilishwa na miungano tofauti kwenye meza ya mazungumzo, japo nia na madhumuni yanaoana, hilo likisababisha mikwamo mingi kwenye meza ya mazungumzo.
This approach has caused many challenges, which include disparities, disharmony and inconsistency in remuneration and benefit structure in the public service.
Serikali inasema inaweka hilo kwenye kaburi la sahau.
The State Department for Public Service, together with the relevant government agencies, has finalized a framework to standardize and guide the process of collective bargaining negotiations
Imebuni sera ya matibabu ya baada ya kustaafu na inalenga kubuni mfumo mmoja wa usimamiaji wa wafanyakazi.
to ensure that the public service has a single source of HR information in the public service for decision making. As it is now, we have different payrolls. Mainstream civil service, we have the parastatals, we have the independent commissions, all of them, they're running different, but we want to unify all this.
Mkataba huu wa sasa wa maelewano unahusisha mishahara na marupurupu, uhusiano wa mwajiri na mwajiriwa, haki kwa siku za mapumziko, maslahi ya matibabu na haki za wakati wa kusitishiwa ajira. Ni sehemu ya kipindi cha mwaka 2021-2025 na utatekelezwa kwa awamu mbili, awamu ya kwanza ikitengewa shilingi bilioni 1.1 na itawezesha wafanyakazi kupokezwa nyongeza ya asilimia 9 kwa mishahara yao kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2023. Awamu ya pili itaanza kutekelezwa tarehe 1 Julai mwakani, huku kila mfanyakazi akipokea nyongeza ya asilimia 7 kwa mishahara yao.
But remember, that is not the end, because after the signing, there is the daunting task of implementation, which is also very important, because whatever we have put in the CBA, they cannot lead to the outcome that we expect if they are not implemented.
Wafanyakazi wa umma wanaishukuru serikali kwa mkate huu japo nusu, wakitumai kuwa serikali itatimiza ahadi yake kikamilifu. Sakali Dalmus, KTN News.
Na mtazamaji, kwa muda mrefu Kenya imekuwa bila sheria za